Mwaka huu itachelewa na kuwasili nchini tarehe 10 mwezi Aprili. Kiongozi wa taifa anasema meli yenye shehena ya mbolea iliyotarajiwa kuwasili nchini mapema mwezi huu wa Machi ilikumbwa na matatizo ikiwa safarini. Amewataka wakulima kuwa na subra wakati serikali ikifanya kila juhudi kuhakikisha wanapata mbolea kwa shughuli za upanzi. Baada ya kilio kutoka kwa wakulima maeneo tofauti ya nchi kufuatia kukosekana kwa mbolea katika maghala ya nafaka nchini, serikali sasa imenena. Rais William Ruto, ambaye amehudhuria kongamano la uwekezaji la kaunti ya Kakamega, amekiri mbolea ya ruzuku kwa msimu huu wa upanzi itachelewa kuwafikia wakulima.
The fertilizer subsidy program is on course. We've had challenges because of intermittent supply. Fertilizer we were expecting early this month will be arriving, I think, by the 10th of April because of the challenges we have in the Red Sea. But we have looked for alternative sources of fertilizer.
Huku msimu wa upanzi ukitarajiwa kuanza hivi karibuni na wakulima wakiwa mbioni kutayarisha mashamba, Rais amewataka wakulima kuwa na subra na kuwahakikishia kila mmoja atapata mbolea hiyo pindi itakapowasili.
And I want to assure the farmers in Kenya that government of Kenya will make sure the Ministry of Agriculture is working round the clock to make sure that every farmer gets the requisite fertilizer before the season is over.
Mbali na matatizo ya mbolea, Rais Ruto amesema serikali itawekeza bilioni 100 katika ujenzi wa miundombinu ya barabara nchini.
In this year's budget, because of the development of roads across Kenya, the government of Kenya will be committing 120 billion Kenya shillings for development of roads across Kenya. Amongst those roads are the priority list that I was given by the Kakamega leadership.
Kaunti ya Kakamega naye itanufaika na uwekezaji wa bilioni 2.5, pesa zitakazowekezwa katika mradi wa kuzalisha nguvu za umeme.
Before the end of this year, the government of Kenya will be expending a program that is going to commit us to about 10 billion shillings to build a new transmission line from Kibos, Masaka to Kakamega, complete with a station that will ensure predictable, reliable energy and electricity to Kakamega County.
Kakamega's huge economic potential which has been untapped, and that is why this is the time that you want to showcase what Kakamega has.
On a pure startup basis, pure startup capital basis in dollars, Kenya leads the continent. And from a workforce perspective, Kenya is English speaking. As I said, every firm I have spoken to, and I speak to all the foreign direct investors here, they rave about the quality of the Kenyan workforce.
Henry Tende Anyula, Look Up TV. Gavana wa